Okay, habari ya mchana. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ambao ametupatia na afya njema siku hii ya leo. Nimeona niweze kurekodi video hii nikitaka niweze kueleza kinaga ubaga kwa jinsi ambavyo dada huyu ameuliza swali. Ameniuliza kwamba una dawa ya sukari, nikamwambia ndio. Nikamwambia gharama yake, akaniambia unaweza kupata kwa nusu dozi shilingi ngapi. Okay, kwa wale ambao mmesave namba yangu hivi karibuni, mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Japokuwa basically wengi zaidi wananiambia dokta uko vizuri sana katika masuala ya mahusiano, lakini ni mmoja ya daktari ambao nimebase zaidi katika masuala ya magonjwa ya lishe, baada ya kuona pia katika mahusiano mengi ya kimapenzi yanashindwa kuweza kuwa katika mustakabali ya mzuri, yanashindwa kuwa na mwendelezo ambao ni mzuri, na hii ni kutokana mara baada ya afya ya mume kuteteleka, afya ya mke kuteteleka. Lakini pia nikiwa ni daktari ya mmoja daktari ambao nimewahi kuwapoteza baadhi ya wapendwa wangu kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Sasa mtu huyu ameniuliza nusu dozi ni shilingi ngapi? Nataka niweze kutoa elimu fupi hapa. Tuna changamoto moja ambayo sisi sasa upande wa Tanzania tunao. Nchi za wenzetu huko Afrika wenzetu sijajua, lakini wengi wameanza kuelimika kidogo. Tumekalili katika masuala ya tiba peke yake pasipo kujali ushauri na saha. Yaani mtu anaamini kabisa ukimpatia kidonge akapona basi yeye ameshapata suluhisho. Na kuna uwezekano mkubwa tokea uko mtoto mdogo umekuwa ukizoesha kupewa kidonge na umeamini katika kidonge. Lakini habari mbaya ni hii hapa. Na hichi kitu nakiongelea leo nadhani ni mara ya pili ama ya tatu. Shida ni mindset zetu, mtazamo wetu, namna tunavyofikiri, uelewa wetu kuhusiana na magonjwa ya lishe, especially haya magonjwa kama kisukari, pressure. Na shida nyingine ni kwamba watu wa hospitalini ama watu wanaodili na masuala ya famasia na huduma za madawa na walipo katika vitengo mbalimbali, sio kwamba siwapendi, sio kwamba nawachukia. Ni moja ya watu ambao ninawakubali sana. Ni moja ya watu ambao wanasaidia sana jamii yetu, lakini sio katika haya magonjwa ya lishe. Kwa hiyo si kwamba ninapingana na madaktari walioko hospitalini, sio kwamba napingana na wanafamasia, sio kwamba napingana na wale ambao wanauza katika maduka ya madawa. Hapana jamani, nendeni mkanunue dawa huko. Lakini ni kwamba kinachonifanya mimi muda mwingine nitofautiane na watu wengi au matabibu, madaktari mbalimbali ambao wapo katika hospitali zetu ni kushindwa kutoa elimu ya kina zaidi kuhusiana na magonjwa ya lishe. Kwa mfano, nataka niweze kutoa elimu kuhusiana na ugonjwa wa kisukari hapa. Nataka nikupe dondoo tu, sitoenda in deep sana. Ukitaka kwenda in deep sana, njoo nikupatie elimu hii, lakini utalipia huduma ya ushauri na saa. Lakini kwa ufupi tu nataka nikuulize swali. Una baba yako, una mama yako ambaye anaumwa ugonjwa wa kisukari. Unatakiwa ujiulize, baba yako, mama yako, shangazi yako, bibi yako, babu yako anameza vidonge vya sukari au vidonge vya kurekebisha sukari. Leo ni mwaka wa pili, leo ni mwaka wa tatu, leo ni mwaka wa tano, leo ni mwaka wa saba, leo ni mwaka wa 10, leo ni mwaka wa 12. Na kuna wengine wana zaidi ya miaka 10 pia. Kuna mmoja nilikutana naye mwaka 2019, huyu mzee ameteseka na kisukari ana miaka 17 anateseka na kisukari, amefikia to the extent kwamba hawezi tena jicho lake moja, alipoteza jicho lake moja, anakuja ofisini kwangu kabaki na jicho moja. Kwa neema ya Mungu nikafanikiwa kuweza kumtibu sukari na akapona vizuri, akalia machozi sana, akaniambia dokta, light kama ningefahamiana na wewe miaka 17 iliyopita huenda kuwa macho yangu yote yangekuwa salama. Hii yote kwa sababu ya kisukari. Lakini baada ya kumuuliza mgonjwa huyu, miaka hii yote 17 umekuwa ukitumia nini? Akaniambia dokta, nimekuwa nikibadilishiwa dawa mbalimbali ninapokuwa nina hospitali, kila baada ya muda fulani wananiambia sasa hivi tumia dawa hii, sasa hivi tumia dawa hii. Nikamuuliza, hizo dawa unazopewa hospitali ni dawa kwa ajili ya nini? Akaniambia dokta, napewa hizi dawa kwa ajili ya kuweza kusaidia sukari yangu, kurekebisha sukari yangu. Sasa nikabaki ninaweza kumshangaa kwamba unaendelea kubadilishiwa dawa kila siku.
Ili lengo ni kwamba sukari yako iweze kukaa sawa, lakini sio kwamba upone sukari. Lakini habari iliyopo ni kwamba sukari yake kila siku inaendelea kupanda na kushuka, inaendelea kupanda na kushuka. Amekuwa ni mtu ambaye anaishi kwa kutumia dawa ya sukari. Na mwaka huu mwanzoni, mwaka huu mwezi wa 7, nimekutana na mwanaume ambaye anaishi kwa kutumia sindano. Imefika mahala mpaka anajua jinsi yeye mwenyewe jinsi ya kuweza kujidunga sindano. Kwa hiyo bila sindano hawezi kuishi. Sio hivyo tu, mwaka jana kwa neema ya Mungu nimekutana na mama ambaye miguu yake ilikuwa imetapakaa madonda, imetapakaa vidonda ambavyo vimeshindwa kupona kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Amehangaika hospitalini mwaka mmoja na nusu akitumia dawa mbalimbali, lakini vile vidonge vimeshindwa kuweza kumsaidia na ameshindwa kuweza kupona. Na ndiyo maana mimi Dr. Kuboja kuna muda mwingine huwa ninatumia kauli hii, kuna wengine huwa wanaona kama ninawatukana au huwa ninawakebei. Huwa ninasema hivi, ukiona gharama za Dr. Kuboja ni kubwa, endelea na tiba za hospitalini. Once utakapoona umechoka kutumia dawa za hospitalini na hamna mafanikio, rudi sasa kwa Dr. Kuboja. Kwa nini? Dr. Kuboja nikikwambia dawa hii gharama yake ni kiasi hiki, ukaenda hospitalini ukaambiwa dawa hii gharama yake ni 20,000, 30,000, unamuona kama Dr. Kuboja ni tapeli. Lakini nataka leo nikuulize swali. Kwa nini leo hii watu wanatumia dawa na dawa miaka yote hawaponi ugonjwa wa kisukari? Kwa nini huyo mama yako, huyo baba yako, huyo shangazi yako, huyo mjomba yako, huyo bibi yako, huyo babu yako amekuwa akitumia dawa za sukari miaka nenda miaka rudi na haponi sukari? Ulishawahi kujiuliza? Na kila siku, kila baada ya miezi mitatu anakwenda anabadilishiwa dawa, anakwenda anabadilishiwa dawa. Narudia tena, sipo kwa ajili ya kukebei sekta yoyote inayohusiana na madawa, sipo kwa ajili ya kukebei wanafamasia, lakini inapaswa ifike mahala tuwafundishe watu ukweli. Mfundishe mtu kwa nini anaumwa kisukari, mfundishe mtu vyakula vinavyomfanya sukari iongezeke mwilini, ili atakapotumia dawa aweze kupona sukari moja kwa moja. Sasa ni moja ya siri ambayo hakuna daktari wa hospitalini ambaye anaweza kukumegea siri hii. Naomba nikwambie leo hii, hakuna daktari wa hospitalini ambaye anaweza kukumegea siri hii. Nakutana na wagonjwa wengi sana ambao wana shida ya ugonjwa wa kisukari. Nakutana nao wengi sana na wameteseka miaka 3, miaka 5, miaka 7, miaka 12, mpaka huyu mwingine ambaye nimekutana naye kwa muda wa miaka 17. Kwa hiyo dada yangu ambaye umeuliza hilo swali, hii video nimeitengeneza maalum kwa ajili yako. Umeniuliza swali kwamba dokta, nusu dozi ni shilingi ngapi? Mimi nahitaji niweze kumtibu huyo mtu ambaye anaumwa kisukari, sio kwa kuweza kuchukua nusu dozi. Lakini pia nina huduma ya ushauri na saa. Lazima huyo mtu abaki chini ya uangalizi wangu, si chini ya mwezi mmoja. Lazima niweze kumfuatilia anakula nini kuanzia asubuhi mpaka anapokwenda kulala. Lazima niweze kubadilisha mtindo wake wa maisha katika upande wa vyakula. Lazima niaingie katika usimamizi. Nikisema nikwambie hiyo gharama ya dawa na nikwambie gharama ya kuweza kumsimamia unilipe ya mwezi mzima, utaniona ndio tapeli namba moja. Lakini huwa nina utaratibu. Mgonjwa wangu anapolipia tiba kamili kwa ajili ya ugonjwa wa kisukari, gharama ya kuweza kumfuatilia, gharama ya kuweza kumsimamia huo mwezi mmoja wa mwanzoni ni bure. Na baada ya siku 30 na matokeo mazuri anaanza kuyaona ndani ya wiki hii, ndani ya wiki moja toka aanze kutumia dawa, toka abadilishe mtindo wake wa maisha. Baada ya hapo sukari yake itaendelea kuimarika na mwisho wa siku itabaki ile sukari inayotakiwa. Ndani ya siku 30 ambayo sawa sana mwezi mmoja, huyu mtu anakuwa amepona sukari kabisa. Yaani maana yake ni kwamba yale maumivu aliyokuwa anayapata, sijui anapata ganzi, sijui anasikia mwili kuishiwa nguvu, sijui kichwa kuuma, sijui kizunguzungu, yote yanapotea moja kwa moja. Kwa hiyo mwezi mmoja, miezi miwili, mtu anakuwa amepona kabisa ugonjwa wa kisukari, hata awe na sukari ya aina gani. Ambao huwa wanachukua muda mrefu zaidi ni ndani ya siku 90, huyu muhusika anakuwa amepona ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo unavyoniambia kwamba uchukue nusu dozi, maana yake ni kwamba huhitaji huyu mtu niweze kumsimamia. Maana yake ni kwamba ni kuchaji gharama ya nusu dozi, ni kuchaji na gharama ya ushauri na saa, niweze kukupatia elimu kwa nini huyo mtu haponi kisukari.
Sasa ukiona kwamba huduma gharama za Dr. Kuboja za kisukari kuweza kutibu ni kubwa sana, maana yake ni kwamba endelea na tiba za hospitalini. Once wakapoona tiba za hospitalini hazikusaidii, njoo kwenye tiba ya Dr. Kuboja ndipo tuweze kukusaidia, maana mimi nashughulika na tiba ya asili. Natoa tiba ya asili ya ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa presha, iwe ni nguvu za kiume, matibabu ya aina yote ya tiba za asili, kasoro HIV peke yake. Kwa hiyo dada yangu, wewe ndio umenifanya mimi niandae swali hili, mimi niandae video hii. Najua utakuwa umenisikiliza kupitia hapa status, na wale wengine ambao mnanitazama YouTube, wale wengine ambao mnanitazama TikTok, wale wengine ambao mnanitazama huku katika mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook, popote kule, na utakuwa umepata elimu kubwa. Kwa hiyo hatukulazimishi kuweza kununua dawa. Ukiona gharama ni kubwa, ni kwamba endelea na tiba za hospitalini. Lakini itakapofika mahala ukiona mama yangu anaendelea kuumia, mama yangu anaendelea kuteseka na kuwa mhanga wa madawa, mimi ninachokifanya nataka niwatoe Watanzania kwenye utumwa wa dawa za hospitalini. Ubaki na afya yako kama ilivyo. Asilimia kubwa ya dawa nyingi za hospitalini una taarifa kwamba zinakwenda kuua ini na figo. Wangapi ambao wanaifahamu hiyo siri? Hebu naomba unipe hiyo siri katika comment hapa. Kwa hiyo dada yangu, sitaki kutaja jina lako, nimeandaa hii video kwa ajili yako. Natumaini kuna kitu umejifunza, na ndio maana nimekuomba unipigie. Baada ya kunipigia, lengo nataka uje nikupe elimu, uje nikupe darasa. I hope umenielewa. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nikutakie mchana mwema, nikutakie Ijumaa njema, nikutakie maandalizi mema ya Sabato, na Mungu akubariki.